Wa Izimbya, Bwana Yesu asifiwe. Mbona kama mmepoa sana hivi? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kama watumishi wa Mungu walivyokwisha kusema, tuna mkutano wetu ambao unaanza siku ya leo, na sio mkutano wa chama chochote cha siasa, sio mkutano wa chama chochote cha msiba, ni mkutano wa kuzisema habari za mwanaume Yesu ambaye ametupa maisha, ambaye amekusaidia hata wewe unayesikia sauti hii. Yawezekana haujafika katika viwanja hivi, lakini ndiye anaye control mapigo yako ya moyo mpaka dakika hii. Huyo ndiye tumekuja kuleta habari zake kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwa habari yako huyu tuliyekuja kumsema, unaweza ukawa unamkataa, lakini unamhitaji kwenye maisha yako ya kila siku. Unaweza ukawa haumpendi, lakini maisha yako yanamhitaji yeye kila siku. Unaweza ukawa hauna muda naye, lakini bila yeye wewe hauna maisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bila wewe yeye huwezi kutembea, bila yeye huwezi kuongea, bila yeye huwezi kufumbua macho, kwa sababu ndiye anaye control kila kitu.
Ndio.
Mifumo yote ya ulimwengu, mifumo yote ya kwenye mwili wako ni Mungu tunayemhubiri jioni ya leo, ndiye anaye control katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya.
Amen.
Na leo tumekuja kuwakumbusha watu wa Izimbya kwamba tunaendelea kufanya biashara lakini bado tunamhitaji Mungu. Tunaendelea kusoma bado tunamhitaji Mungu. Tunaendelea kuoa na kuolewa bado tunamhitaji Mungu.
Ndio.
Kwa maana maisha haya hayaendeshwi na pesa. Ninawajua watu wengi waliokuwa na pesa nyingi Tanzania, mojawapo walikuwepo matajiri kama kina Reginald Mengi, lakini kwa pesa zao zile hatuoni kama wanaendelea mpaka leo. Unagundua kumbe maisha sio pesa. Kuna watu walikuwa na majina na vyeo vikubwa hapa Tanzania, lakini leo hatupo nao. Unagundua maisha sio vyeo. Ingekuwa ni vyeo, baba wa taifa tungekuwa naye. Ingekuwa ni swala la vyeo, Rais John Magufuli tungekuwa naye. Lakini tunagundua maisha yanamhitaji Mungu, maisha hayahitaji chochote. Ni kweli vyote tuwe navyo, lakini unamhitaji Mungu. Mtu wa Izimbya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zamani kidogo tulikuwa kama mtu mmoja anayewaza, sasa hivi unajua urokole zamani tuliona ni kama kuchanganyikiwa fulani hivi. Watu wanaendelea na kazi zao, mnaweka jukwaa kama hivi, mnajikusanya, ni kama mmekoswa na kazi hivi, ni kama hamna maisha hivi. Na sisi tuliamini vile kwamba kuokoka ni kupungukiwa na akili hivi, ni kupungukiwa na kazi za kufanya hivi. Lakini tukaja kugundua siku moja haya maisha yanaenda kama Mungu akinyanyua mkono wake. Hiyo biashara unayoifanya mama yangu haina maana. Haya maisha unaweza ukaona ni matamu kwa sababu una uwezo wa kutoka kwa hawala mmoja ukaenda kwa hawala mwingine, ni kwa sababu yuko Mungu anayekontrol mapigo ya moyo. Dakika moja Mungu akiachia, huyo hawala hakutaki tena, huyo hawala hawezi kukuthamini tena. Uliyemwita namba 8 ataona unafaa kufukiwa kaburini. Lakini nimekuja kukwambia yupo mwanzo wa maisha, anakuhakikishia maisha leo, maisha hapa na baada ya hapa, katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi majina yangu naitwa Albert Eradius, ni mzaliwa wa mkoa huu wa Kagera na wilaya ya Muleba, lakini kwa neema ya Mungu kwa sasa hivi ninaishi Dar es Salaam kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Amen.
Na wiki hii nilitakiwa niwe nishaingia mjini, lakini mtumishi wa Mungu aliponipigia akasema Izimbya wanazitaka habari za mwanaume Yesu. Nikaahirisha safari kwa ajili ya mtu wewe wa Izimbya katika jina la Yesu. Na nikuhakikishie ndani ya hizi siku chache hizi kuna jambo linaenda kutokea kwa jina la Yesu. Na nikukaribisha mtu mmoja unayesikia sauti hii, kati ya maamuzi ambayo uliwahi kuyafanya kwenye maisha yako sio kutoka Simba kwenda Yanga. Maamuzi ya kibabe sio ya kutoka Yanga kwenda Simba. Maamuzi ya kibabe sio ya kutoka CCM kwenda Chadema. Maamuzi ya kibabe sio ya kutoka CCM kwenda Chadema kwenda CCM au kwenda kwenye chama chochote. Moja ya maamuzi tuliwahi kuyafanya sisi ni maamuzi ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Maamuzi yale yalitubadilishia maisha katika jina la Yesu. Mike naomba iache pale pale, ilikuwa tamu sana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu wa Izimbia, Mungu anawapenda sana. Nasema tena, watu wa Izimbia, Mungu anawapenda sana. Narudia tena, Mungu anawapenda sana.
Amen, amen.
Mimi ninaishi pale Dar es Salaam. Moja ya vitu ambavyo nimevishuhudia haraka haraka na kwa karibia kila siku ni ajali za watu kufa kila siku. Kila siku. Kuna siku moja nimepanda gari naelekea Kariakoo, na baba mmoja amembeba mke wake na mtoto, wanaenda kufanya shopping mjini. Wakati wakiwa barabarani, gari ilikuwa inatoka huku na gari inatoka huku, anaendesha pikipiki. Anajaribu kukwepa pikipiki moja, anakukwepa gari inayotokea huku, akajikuta ameingia kati. Gari ya huku ikabana na ya huku ikabana, wakafia pale wote watatu, wakawa hawezi kuinuka tena. Nikashangaa hawa watu walikuwa na pesa na wanaenda mjini kununua viwaro. Halo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hela wanazo, lakini hazikuwazuia kupata ajali na wakafa. Pesa wanazo, pikipiki wanayo, alikuwa na mke mrembo, hivi havikuwazuia, wakapata ajali wakaondoka. Siku hiyo nilijiuliza, thamani ya mwanadamu iko wapi? Mbona ana uwezo wa kufa kama kunguru? Mbona ana uwezo wa kufa kama kunguni? Mbona ana uwezo wa kufa kama kiroboto? Kiroboto ndo kikisikia kinapita kwenye nguo zako kikikuma, yani enda ango mkukuni. Nimekwambia mimi ni mtu wa huku huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikiona Kiswahili kimekuwa kigumu, nina switch, tunakuja kwenye Kihaya.
Amen.
Haleluya. Na nikiona Kihaya kimeleta shida, hata Kiingereza nipo kidogo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa neema ya Mungu atuhubiri injili kwa sababu maisha yametupiga. Mimi by professional ni engineer. Haleluya. Lakini mainjinia nimewaona bila Yesu ni hasara tupu. Madaktari bila Yesu ni hasara tupu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yule baba na mama nilipoangalia, machozi yalianza kunilenga. Nikawa naitafuta thamani ya mwanadamu. Nikagundua kumbe thamani ya mwanadamu haipo kwenye kuwa na cheo kikubwa serikalini. Nikagundua thamani ya mwanadamu haipo kuwa na wake wengi. Thamani ya mwanadamu sio kuvaa nguo za bei ghali. Thamani ya mwanadamu sio kuwa na pikipiki na magari mengi. Hivyo vyote kuwa navyo, lakini thamani ya maisha ya mwanadamu ipo katika kukaa na Mungu ndani ya moyo wake, kwa sababu anakuwa na uhakika wa maisha ya hapa duniani, lakini ana uhakika pia wa maisha ya baada ya hapa duniani. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usipokuwa na Yesu, moja ya hasara sio kwenda tu jehanamu, hata hapa hapa duniani utakuwa na madhara na matatizo yasiyopimika. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, mimi nimeona mainjinia ambao wana degree 3 wanarogwa na wachawi ambao hawajaenda shule. Haleluya.
Amen.
Yaani kuna bibi hajawahi kwenda shule anamroga injinia mwenye degree 3 kichwani. Haleluya.
Amen.
Nikagundua maisha sio degree. Maisha ya ubabe yapo kwa Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Haleluya. Hebu nikusomee maandiko matakatifu sasa. Baada ya utambulisho huu, nikuhubiri kwa dakika chache, na kwa sababu uzuri leo tunafungua, kuanzia kesho mwalike jirani yako, lakini walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Hatuna vitambaa, hatuna mafuta, ila tuna Yesu mponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi vitambaa unavyoviona ni vya kujifutia jasho, wala sio vya kupakwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sehemu moja nikamwambia, nikasema tatizo la kitambaa cha upako nikikupa, ikitokea mtoto akasahau akaenda nacho shuleni akakitupa, ndo amepoteza upako wako. Lakini Yesu unakaa naye moyoni, umelala upo naye, unatembea upo naye, upo kwenye gari upo naye, unatembea upo naye, upo naye kila mahali. Haleluya.
Amen.
Acheni kudanganywa watu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo ninatamani nikujulishe na nikukumbushe kwamba, au nikupe kitu kinachosema utakuwa wapi baadaye. Utakuwa wapi baadaye?
Ndio.
Wanadamu tunazo nyakati tatu. Tunayo jana, tunayo leo, na tunayo kesho.
Ndio.
Jana ni siku ambayo huwezi kurekebisha, haupo nayo tena.
Kesho ni siku ambayo hauna uhakika nayo, lakini una uwezo wa kuitengeneza. Leo ni siku ambayo unayo, ambayo ukifanya vizuri leo, kesho utacheka au utalia. Maamuzi unayoyafanya leo ndio yataamua kesho ulie au ucheke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na naweza nikakupa habari njema au mbaya kwako kwamba maisha unayoishi leo ni maamuzi yako uliyoyafanya jana. Narudia tena, maisha unayoyaishi leo ni maamuzi uliyoyafanya jana. Inawezekana umefanya maamuzi jana mabaya ambayo yamekufanya leo unaumia, lakini una uwezo wa kuitengeneza kesho ukiwa ndani ya leo.
Ndio.
Na moja ya maamuzi unaweza ukayafanya kwa ajili ya kuifanya kesho yako bora ni kumkaribisha Mungu Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba watu hapo msinitoe kwenye tension kidogo. Msinitoe kwenye tension, tuendelee na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mathayo sura ya 25 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakizitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa.
Oh.
Na hilo ndilo neno la Bwana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Izimbya.
Amen.
Bwana Yesu tena asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakuwa wapi baadaye? Ni swali ambalo natamani nikuulize leo, na kama hautapata majibu, ni dhahiri unamhitaji Mungu kwenye maisha yako. Mathayo sura 25 kuanzia mstari wa kwanza, tumesoma habari za watu ambao wanaitwa wanawali. Wanasema kulikuwa na harusi, walikuwepo wanawali 10, watano wapumbavu na watano wenye akili. Wakati wanaingia kwenye harusi, wale watano wenye akili wakaweka akiba ya mafuta, maana waligundua baadaye hatutapata sehemu ya kununua mafuta pindi bibi harusi atakapokuwa ameingia ukumbini. Lakini wengine wakaenda kwa sababu wanaona na wengine wanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaniambia majira yalipofika ya bwana harusi kuingia, wakagundua hawa watu waliishi nao, hawa watu walikuwa wanakaa nao, lakini wakagundua hawa wana mafuta, wao hawana mafuta. Na ili umpokee bwana harusi inabidi uwe na kibatari kinachowaka, uwe na mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini usisahau hawa wanawali wote walikuwa wapo nyumba moja, walitembea pamoja, waliishi pamoja, lakini kilichopungua ni akili ya kujua kesho kuna nini, ni akili ya kujua baadaye kutakuwepo na nini. Wakasahau, wakaiona leo ni njema, wakasahau kuitengeneza kesho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaniambia kwamba wale wanawali wenye busara, wakati wengine wanabania hela zao, wengine wakachukua pesa kwa ajili ya kununua mafuta ili waje kumlaki bwana harusi. Biblia inaniambia usiku ulipoingia, bwana harusi akafika. Alipofika wakaamshwa wote, wakaambiwa bwana harusi yuko mlangoni, mnatakiwa kwenda kumlaki. Walipoamka wakakuta hawana mafuta, wakakuta hawana cha kumlikia, wakakuta hawana vigezo vya kwenda kumlaki yule bwana harusi. Wakaanza kuambia wenye busara, hebu tusaidieni mafuta kidogo. Wenye busara wakawaambia, haya mafuta hayatatutosha sisi.
Na nyie ni bora mwende mkanunue. Kumbe walikuwa wameshachelewa. Biblia inaniambia walipokwenda kununua mafuta, mlango bwana harusi akaingia na mlango ukafungwa. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Mfano huu watu wa Mungu wa Izimbya unatufundisha kitu gani? Leo tupo kwenye dunia moja ambayo warokole tunaishi mle, na wapiga bangi wanaishi mle, na walevi wanaishi mle, na wazinzi wanaishi humo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kila mara kuna majira, hata wakati huu tunahubiri Injili, kuna mtu mmoja anapanga kwenda kumchukua mke wa mtu, kwenda kuchukua binti ambaye hajamuoa akazini naye usiku wa leo. Anaona kama tunapoteza muda. Usikumbuke kumbe leo tumekuletea mafuta kwa ajili ya kesho yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize watu wa Mungu. Hawa wanawali walikuwa wanaishi wote, wanapiga stori wote, kama ambavyo tunaishi na watu wote. Tunaishi na wachawi dunia moja, tunaishi na walevi dunia moja, tunaishi na wazinzi dunia moja, tunaishi sehemu moja, tunaishi na watu waovu katika dunia moja. Ile kwamba wote tunaenda sokoni, ile kwamba wote tunapanda bodaboda, ile kwamba wote tunafanya biashara ya duka, ile kwamba wote tunafanya kitu kinachofanana. Nisikilize watu wa Mungu, kama hauna Yesu hauna mafuta kwenye maisha yako. Kuna majira yanakuja ambayo tutatofautishwa, na hatutatofautishwa na biashara tunayofanya, hatutatofautishwa na digrii tulizonazo, hatutatofautishwa na elimu tulizonazo, hatutatofautishwa na ndoa tulizonazo. Tutatofautishwa ni nani mwenye Mungu na nani ambaye hana Mungu. Na leo tumekuja kukwambia unatakiwa kuwa na Mungu leo, kwa sababu kuna siku ya kesho huijui. Unatakiwa kuwa na Mungu leo kwa sababu hujui kesho kuna nini, haujui kesho kutwa kuna nini, haujui wiki ijayo kuna nini. Amani ulionayo siku ya leo, mpendwa, isikudanganye. Unamhitaji Mungu kwa ajili ya uhakika wa leo na kesho, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Shetani akitaka kukumaliza anakutengenezea amani ya mchongo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu acha watakaweza kusimama watasimama. Msilitoe kwenye tension. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno likimgusa mtu atasimama mwenyewe tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Inawezekana bado anataka kwenda kununua mafuta kama wanawali. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni wanawali waliokuwa na akili ya kwamba ni kweli bwana harusi hayupo sasa hivi, ni kweli sasa hivi ni mzima, ni kweli sasa hivi siumwi, lakini sina uhakika na kesho. Lakini nisikize mpendwa, achana na maisha ya kesho. Watu wa Mungu tunaisha, lakini tunapita ndani ya dunia. Unatakiwa kujua kwamba yako maisha yataendelea baada ya kuishi hapa duniani. Hautaishi Izimbya milele. Ndio maana babu wa babu yako hayupo. Aliwahi kuwa kijana kama wewe, aliwahi kuwa na kuhitaji mademu kama wewe, aliwahi kufanya vurugu kama wewe, lakini leo imebaki historia yake, ila kuna maisha anaendelea nayo. Watu wa Mungu, usipotengeneza maisha kwa ajili yako ya kesho, shetani yupo kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Lakini Bwana ametutuma ndani ya Izimbya, ikiwa ni siku ya kwanza kukwambia maisha yako bado hujachelewa. Unaweza ukakabidhi maisha yako kwa mwanaume Yesu jioni ya leo, ukawa na uhakika wa leo, ukawa na uhakika wa kesho. Kama unaamini sema amen. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Watu wa Izimbya, moja ya vitu nimewambia Mungu anawapenda ni kuandalia mkutano huu,
Amen.
kuandalia maneno haya. Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sasa shetani alipoona neno la Mungu linahubiriwa kwa kasi, akaingiza na watu wake. Watakuletea vitambaa, watakuletea maji. Juzi nilikuwa Singida wiki kama mbili zilizopita kwenye mkutano mmoja wa Injili, nikawaambia watu wa Mungu, unabeba maji ya upako, ikitokea mtoto wako akayamwaga utafanyaje? Manake ndio upako utakuwa umemwagika. Nikawaambia leo nimekuja na upako ambao haumwagiki, ambao haupotei, ambao hauibiwi. Unakaa ndani yako, unatembea nao, unalala nao, unaoga.
Ya Mungu mimi nimesoma soma kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Elimu ya chuo kikuu ninayo. Haleluya. Nimesoma soma historia kidogo. Nikaona viongozi mashuhuri waliowahi kuitikisa taifa, waliwahi kutikisa dunia. Kuna makamanda waliowahi kutikisa dunia. Kuna majenerali waliwahi kutikisa dunia. Kuna wasanii akina Michael Jackson waliokuwa hawawezi kutembea chini ya ardhi, waliwahi kutikisa dunia. Habari njema ni kwamba, au habari mbaya kwao ni hii, walitikisa kwa muda mfupi, lakini wakasahau maisha yanapita, hawana maisha ya umilele. Leo tunapoongea kina Michael Jackson, kuna kufa na kuzaliwa kwenye kaburi lake. Tunapoongea marais wengi waliopita wana tarehe ya kufa na kuna kutetelea kuzaliwa na kufa, lakini ninayo habari njema, yuko mwanaume ambaye alikuja duniani, wakazani ni mwanadamu wa kawaida, wakazani ni mtu wa kawaida, wakazani ni rais kama viongozi wengine, wakazani ni mhubiri kama wahubiri wengine, wakamkamata wakazani ni mwanadamu, wakampeleka msalabani, wakizani wanaenda kuharibu maisha yake, wanaharibu hatima yake. Oh, alionekana kama mwanadamu, kumbe alimuwazia maisha mema wanadamu. Aliona matatizo ya wanadamu, aliona matatizo ya watu wa Izimbia, akaona matatizo ya vijana wa Izimbia, akaona matatizo ya wanaume wa Izimbia, akaona majanga ya wanawake wa Izimbia. Watu wanarogwa hawana msaada, watu wanarogwa hawana kimbilio, watu wanateswa, hakuna namna, hakuna anayeweza kuwasaidia. Wameenda mahakamani, zile kesi hazionekani, wameenda wanatafuta suluhisho la maisha, lakini wakawa waone. Huyo akaja akajifanya mwanadamu, wanadamu akasema watu wanaokuja kuwasaidia wengine huwa tunawaua. Wakatengeneza msalaba wakamuweka. Walipomuweka msalabani, huyo ninayemwongelea sio Mwalimu Nyerere, huyo ninayemwongelea sio Mwinyi, huyo ninayemwongelea sio John Magufuli, huyo ninayemwongelea sio Donald Trump. Namwongelea mwanaume anaitwa Yesu Kristo. Yule mwanaume wakajaribu kumweka msalabani, wakapiga, wakamuweka, wakazani watamuua. Cha kuwashangaza, akiwa msalabani pale pale akawaambia, hakuna awezaye kuniua, nina uwezo wa kuitoa roho yangu halafu nikairudisha. Mimi ni mwanaume tofauti na wanaume wengine, mimi sio mwanadamu kama mlivyonizoea. Nimekuja kwa ajili ya wanadamu wanaoteseka, hamwezi kunitesa kirahisi. Watu wa Izimbia, haleluya, haleluya, haleluya. Yule mwanaume, acha nikupe stori yake tena. Wakati akiwa msalabani, wakazani watamuua. Akiwa msalabani akashangaa, anaanza kutoa maelekezo mwanaume, halafu baada ya dakika chache akasema, Baba, roho yangu mimi mwenyewe naileta. Wakashangaa ni mwanadamu aina gani? Watu wengine wakienda kufa wanalia na kufa na kufa, wanashangaa huyu ni tofauti. Anasema mimi mwenyewe roho yangu mimi ninaiweka kwako. Huyu sio mwanadamu, huyu sio rais, huyu anaitwa mfalme wa wafalme, anaitwa Bwana wa mabwana, anaitwa Jehova ile, anaitwa Yesu wa Nazareti, anaitwa Yesu wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Ngoja nimalizie stori ya yule mwanaume. Walipoona kama wamekufa, wakamtoa msalabani, wakatafuta kaburi. Walipolitafuta kaburi, wakamweka ndani yake, lakini wakakumbuka huyu mwanaume aliwahi kufufua watu, wakakumbuka huyu mwanaume aliwahi kuponya viwete, wakakumbuka huyu mwanaume aliwahi kubadilisha maji kuwa divai. Acha tumkomeshe, tuweke jiwe juu ya kaburi, tuweke na walinzi, ili tuone waliomtegemea watategemea nini. Wakaanza sherehe siku ya kwanza, wakaanza sherehe siku ya pili. Haleluya, haleluya! Wakiwa wanaingia siku ya tatu, wakatuma watu, nendeni muone kaburi linaendeleaje. Habari njema ni kwamba wakakuta jiwe waliloweka juu ya lile kaburi limeshindwa kukaa juu ya kaburi, liko pembeni.
Walinzi waliolinda kaburi wamelala chini, wakamtafuta aliyekufa. Malaika akawapa habari njema, akasema hajafa Yesu, yuko hai leo, yuko hai milele. Na nini? Kwa nini Yesu yuko hai? Ni kuhakikisha maisha ya watu wa Mungu wa Izimbia yanakuwa salama katika jina la Yesu. Leo tunaye huyu mwanaume. Haleluya, haleluya, haleluya! Watu wa Izimbia, Yesu akufufuka ununue gari, Yesu akufufuka ununue pikipiki, alifufuka uwe na maisha ya uhakika hapa duniani na baada ya hapa urithi ufalme wa mbinguni. Haleluya, haleluya!
Amen.
Hizi ndizo zinazoitwa habari njema. Habari njema sio kuoa wala kuolewa.
Mm.
Habari njema sio kununua gari.
Mm.
Na kununua gari tangia hapa hahitaji uwe na Mungu. Wapo walioua wake zao ili wanunue gari.
Mm.
Wapo walioua watoto wao ili wanunue pikipiki.
Mm.
Na nyie mnaona ni kama watu waliofanikiwa. Oh, mimi wale wanawapa pole.
Mm.
Na waona kama wale wanawali waliosahau kununua mafuta. Kwa sababu unanunua gari leo ukiwa umemuua mtoto wako, kumbe yule mtoto umeua mtoto aliyetakiwa kuwa waziri, angekubadilishia maisha yako na ukoo wako wote. Wewe umembadilisha mtoto wako na kenta ya kusombea mchanga na mawe, kumbe umemzika waziri. Na ndio maana Yesu akafa, siku ya tatu akafufuka, ili matatizo kama hayo ya watu tuliokuwa tumeteswa na nguvu za giza ambao madaktari walishindwa kutusaidia, yeye aje kutusaidia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Watu wa Izimbia, Mungu nimewaambia nawapenda.
Mm.
Na moja ya vitu amekuja kukukumbusha leo, lazima ukubali kuitengeneza kesho yako leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi ninaye baba yangu mzazi ambaye watumishi wa Mungu niliokuja nao wanamfahamu vizuri tangu akiwa kijana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule baba huwa anamshuhudia mara nyingi maeneo mengi ninayoenda Tanzania.
Mm.
Ni baba ambaye alikuwa haamini mambo ya wokovu. Ni mwanaume fulani alikuwa anaamini sana kwa waganga wa kienyeji.
Mm.
Alienda kwa waganga na kweli walimgangua.
Mm.
Halo?
Ai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Na nini kilikuwa kinampa kiburi? Kwa sababu kuna pesa alikuwa nazo. Ana pesa kwenda kwa waganga.
Mm.
Ana pesa ya kubadilisha mganga. Tumechanjwa chale utazani, tunachinjwa kuwa supu ya wachawi.
Mm.
Halo?
Ai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanaume wakimwambia habari za Yesu, akiangalia akaunti anagundua bado ana uwezo wa kwenda Keibumba, kuna mganga ameambiwa. Na akifika kule kwa mganga, kitu pekee anachompa ni kuweka mkono. Mimi nimechanjwa chale mpaka huu mkono bado una alama za chale za wajinga wanaoitwa waganga wa kienyeji.
Oh.
Hello?
Ai.
Yaani kama ni kwenda kwa waganga hujaanza wewe. Inawezekana wewe ndio unajifunza.
Mm.
Sisi tumeenda kwa waganga, tumewaleta hadi waganga nyumbani. Mimi nikiwa darasa la 5 pale ninaona waganga wanashinda na ni waoga wa wachawi, kwa sababu akija mganga lazima ununulie mafuta ya kutosha, kibatari kilale kinawaka, kwa sababu na tina barogi. Haleluya.
Amen.
Sasa sasa unamtafuta mtu akusaidie, wachawi wasikuroge, yeye mwenyewe anawaogopa, afu unaona kabisa hapo ndo kuna msaada wako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna majira ilifika point tumeenda kwa waganga, pesa zimekata, msaada hakuna, magonjwa yanaongezeka, matatizo yanaongezeka kila inapoitwa leo.
Mm. Mm.
Halo? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tukakutana na watu ambao tulizani ni wajinga, tulizani akili zao ni waruwaru, wanaitwa warokole. Haleluya.
Amen.
Kama umeokoka sema amen. Haleluya.
Amen.
Ukiwa umeokoka una mtaji mkubwa kuliko mtaji wowote duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikawaambia Njombe mwezi wa 7 pale, nikawaambia nikasema sisi bwana sisi ni madaktari tulioshindikana, kwa sababu tunatibu magonjwa ambayo hospitali wanasema hatuyaoni. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mimi hapo wakati huo nina mzazi wangu mmoja, mama anaumwa, wameshatembeza kwa waganga wa kienyeji, matatizo hayakati, matatizo hayaishi, kila siku ni matatizo, na madaktari hospitali wanakwambia hatuoni tatizo. Lakini tukakutana na madaktari waliombeba mwanaume anaitwa Yesu, wananena kwa lugha, wamembeba Yesu, wamejaa moto ndani yao, wakamwambia mama, hili tatizo ni kweli Ruby halijaonekana, lakini kwa Yesu linatibiwa. Ni kweli Kagondo ameshindwa, lakini hapa linawezekana. Ndorage vipimo havijaona, lakini vipimo vya Yesu vimeona na unapona. Wakaweka mikono yake, wakaweka mikono, tukasikia magonjwa yale ndani, kumbe ni waganga na wachawi wamekaa ndani, wanatembea kwenye mwili wa mtu, tukasikia yanalipuka, yanasema tunamwachia, tunamwachia. Watu wa Mungu, nini nataka niseme? Yako matatizo Ruby haiwezi kukusaidia. Nenda Muhimbili hawatakusaidia, nenda India hawatakusaidia. Yuko mganga mmoja leo nimemleta, anaitwa Yesu Kristo. Amesaidia maisha yetu, amebadilisha maisha yetu. Na jioni ya leo ukimwamini leo, maisha yako yanabadilika milele katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakuwa wapi baadaye?
Mm.
Utakuwa wapi baadaye? Ni kweli pesa unazo, ni kweli magari unayo, ni kweli mke mzuri na mume mzuri unaye, lakini ni nini kinakuhakikishia maisha ya kesho?
Mm.
Nini kinakuhakikishia maisha ya kesho kutwa?
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, moja ya tatizo nililoliona na changamoto kubwa, mtu ambaye hana Yesu anakatika kama mti. Halo?
Ai.
Ni mganga mmoja tu, ni mchawi mmoja tu, ulimnyima lifti.
Mm.
Unajua kama hujaokoka upo kwenye hatari kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaonaga nguzo za umeme wanaziwekeaga hatari, usiguse, ni hatari.
Mm. Mm.
Na mtu ambaye hajaokoka yupo kwenye hatari kubwa sana.
Oh.
Sasa maisha yake anaamriwa na wachawi. Yaani imagine, waza mchawi. Mimi leo eti wanalala wanapanga kwenye kikao, wasema huyu kijana wamuondoe kwa ajali, wamuondoe kwa kurogwa.
Mm.
Mimi nimekutana na majanga mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja tupo Mbeya tunahubiri mkutano wa Injili eneo moja linaloitwa Tukuyu. Akaja mama mmoja anasema nilichomwa na kanyasi hapa, mguu umevimba mpaka huku. Nyasi kidogo, nyasi kidogo.
Mm.
Nyasi kidogo. Unajua una kiburi, ila kama una Yesu maisha yako hayapo, watu wa Mungu.
Kweli.
Nakwambia hauna uhakika wa maisha.
Ndio.
Halo?
Ai.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wana uwezo, yaani mtu anajibadilisha kuwa paka na anakubadilishia maisha kama una Yesu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule mama akasema ni nyasi tu. Na wanamwambia hospitali ugonjwa hauonekani lakini anauma. Hivi unajua hamna matatizo kama haya. Yaani mtu anauma hawezi kutembea, alafu madaktari waliosomea wanakuambia hatuoni tatizo. Hatuoni ugonjwa na mtu anaumwa.
Mm.
Hello.
Ai.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Alafu na wewe unawadharau warokole kisa una bodaboda. Kisa unamiliki maduka mawili ya nguo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yule mama tumemwombea, baadaye tukashangaa pepo linaanza kulipuka. Hatutaki afanikiwe. Huyu mama kwa nini watoto wake wanasoma? Huyu kwa nini maisha yake yanaenda? Ni sisi, sijui mimi ni mimi mama fulani. Sitaki afanikiwe. Tukasema ni wewe mama fulani. Sisi bado hatuna hata wake, ila ngoja tukuoneshe. Wewe na watoto wako tunakufyatua sasa hivi. Tukata, ai, haleluya. Unajua ukiwa na Yesu unatembea na kiburi kuliko kawaida. Unatembea unalinga, yani kana kwamba umebeba Yesu mzima. Haleluya, haleluya. Yaani unakuwa unasikia umekakamaa hivi. Una uwezo wa kuwakalisha wazee wa kijiji sita, alafu kaanza kuamuru toka, ukawanyonga, ukiwa na Yesu, watu wa Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukasema mama fulani na huyo fulani na mume wako tunawaua.
Ya, unajua huwa wanaungua, sema wachawi watakaki kutupa ushuhuda baada ya hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Yaani sisi usituone tumevaa visuti suti hivi, tuna mioto inatokea kwenye midomo. Tuna mioto tumeibeba mikononi hapa. Na macho yetu yamebeba moto. Ila hata wewe leo unaweza ukabeba huo moto. Wewe sio kuchezewa na uchawi, wewe sio kuchezewa na uganga. Unamhitaji Yesu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na wachawi wana kiburi, wanaweza wakakuroga ukiwa na nyumba ya fesi.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi niwachekesha Bukoba, nikamwambia, nikasema wachawi hawana adabu kabisa. Yaani anaingia nyumbani kwako ukiwa umeweka kufuli kabisa. Yupo ndani kwako. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani nyumba hiyo hiyo inayokupa kiburi, mchawi anapita bila kufungua mlango. Ukiwa umeweka kitasa chenye funguo 6.
Mm. Mm.
Ay, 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 haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Unasikia kachawi na kakiingia kukudharau, kana kuona kama paka, kana kuona kama panya, kanajibadilisha kuwa paka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anajibadilisha kama paka maana amekudharau, amekuona wewe ni kama level ya panya, ni chakula chake.
Mm.
Ndio unasikia nya. Nya. Bwana asifiwe. Alafu bahati mbaya tukikuona huku nje umepiga suti, kumbe kuna mama mmoja amejibadilisha mpaka amelala kwako. Ila huko nje unaonekana umepiga suti, unaonekana una kiburi, kumbe una maisha. Maisha ya ukweli sio kuwa na hela nyingi. Maisha ya ukweli sio kuwa na mke mrembo. Maisha ya ukweli sio kuwa na watoto waliosoma. Maisha ya ukweli sio kuwa na baba mwenye hela. Maisha ya ukweli ni kumbeba Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye anakuwa na wewe wazazi wakiwa pamoja na wewe, anakuwa na wewe hata wazazi wakikuacha, anakuwa na wewe ndugu akikutenga, anakuwa na wewe ndugu akiwa pamoja na wewe, anabaki na wewe ukiwa mwenyewe, anabaki na wewe ukiwa na watu wengine, anabaki na wewe ukiwa kwenye usafiri, anabaki na wewe ukiwa umelala. Haleluya! Na leo naomba nitoe tangazo, kama kuna wachawi wanaojikubali kubali, tunaishi mtaa wa pale. Ukija tutakufungulia mlango. Usije kama paka, njoo tuongee kawaida kama watu, alafu tupimane tujue kati ya Mungu wa kweli na wa Baali nani mwenye nguvu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa Mungu, kesho yako ili iwe bora unahitaji kuitengeneza leo.
Mm. Ndio.
Na namna ya kuitengeneza ni kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Mm. Amen.
Kabisa. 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 Sisi tumekuja mbia, ukiona tumekuja hapa, mimi kuna mashughuli mengine nilikuwa natakiwa niyafanye. Watumishi wa Mungu hawa wana familia, wana shughuli nyingine wanataka kuzifanya.
Mm.
Sidhani kama ni bahati mbaya. Usizani kama ni bahati mbaya.
Ndio.
Kuendesha pikipiki zaidi ya masaa 2 kwa ajili ya mtu wa Izimbi sio bahati mbaya.
Ndio.
Kuna mtu Mungu amemkusudia.
Ndio.
Na habari njema ni wewe unayesikia sauti hii.
Amen.
Nasema ni wewe unayesikia sauti hii.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anakupenda.
Amen.
Mungu akubariki. Mungu anakupenda.
Amen.
Mungu anakupenda.
Amen. Amen.
Na moja ningewashauri leo jioni ya leo, vijana wenzangu okokeni.
Mm.
Vijana wenzangu kimbilieni kwa Yesu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye Ufunuo Biblia inasema huko nje kuna mbwa kuna wachawi.
Na wachawi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ninasoma chuo pale Mbeya, nimeona vijana wadogo wanakufa, yaani wanakufa kwa sababu za kijinga.
Mm.
Zamani sikujua kama wachawi wanaweza kuroga hata vijana. Leo matatizo yamebadilikia kule.
Mm.
Na uchawi sasa hivi umebadilika.